Vijana tuna fursa nyingi. Kwa mfano, masuala ya digital, AI, sasa hivi imezunguka everywhere, kila mahali ukienda ni AI. Hakuna field sasa hivi ambayo utaigusa ambayo AI haijaingia. Ndio maana watu walikuwa wanahofia kwamba AI itakuja itaondoa ajira za watu. Hapana. AI ipo kwa ajili ya kurahisisha kazi zako, ila yule ambaye hataweza kutumia AI ndio kazi yake itachukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kila field kuna AI. All we have to learn from it, to utilize hizo fursa ambazo zinazotuzunguka. Kwa mfano, sasa hivi kupitia AI unaweza ukaingiza kipato hata pasipokuwa na mtaji hata wa shilingi 10. Sasa hivi kuna AI, unaweza ukatengeneza online course, sio mtaalamu wa jambo, lakini ukatengeneza hata ebook. Ebook ni vile vitabu vya online ambavyo unaweza ukaviuza mpaka Amazon. Ni AI imekutengenezea mpaka cover, mpaka mpangilio wa hicho kitabu kenyewe. Wewe unaenda tu kuuza. Tuna vitu kama Canva unaweza ukavitumia kudesign hizo ebooks. Ukaipeleka pale. Kile yenyewe inakuwa kadri mtu anavyonunua, yani na yenyewe inauza kwa numbers. Kadri mtu anavyozidi kununua una earn income. Tuna platforms kama Fiverr, wangapi wanazifahamu Fiverr, Upwork? Platforms zinafanya kazi vizuri kiasi kwamba tu wewe unaenda unatengeneza profile yako pale, unasema labda mimi nimesoma kitu fulani ama nina utaalamu wa jambo fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku yenyewe inakutafutia kazi ambazo zinaendana na ujuzi ambao uko nao. Kwa hiyo yenyewe inakuwa inakupa zile kazi, naona kadri unavyozifanya unalipwa zile kazi automatically. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakufanyia kazi. Kwa hiyo tuna ulimwengu wa fursa ya AI, ulimwengu wa fursa ya teknolojia ambao ipo, tunaweza tukatumia platform hizo kwa manufaa ya kutuingizia kipato.